Yes, habari. Naitwa Dennis Magessa. Yes, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii actually, hii ni YouTube channel yangu ambayo kimsingi tunaangalia mambo mengi ambayo yanaweza kusaidia wewe kupata kazi au fursa ughaibuni au nchi za nje. Kwa actually nafasi yako nzuri wewe ambaye ni mtu wa group yoyote ambaye una elimu, ambaye hauna elimu, of course unaweza kupata nafasi hizi za kazi kwa sababu ni kazi ambazo tunaziita unskilled labor. Yes, unskilled labor kwa lugha nzuri ya Kiswahili ni vibarua. Sasa vibarua wa huku kwetu nchini Tanzania ni vibarua ambao wanapata kazi leo, kesho hawana kazi, kwa hiyo inategemea. Lakini vibarua wenzetu ambao wanafanya kazi za nje actually wanafanya kazi na contract, wanafanya kazi wakiwa na tunaita mkataba, wanatritiwa au wanapewa zile haki zote za msingi kama wafanyakazi wengine walivyo wa serikali au wafanyakazi wengine binafsi. Kwa hiyo akiwa tunaangalia nafasi za kazi kwenye nchi ambazo zimeendelea kimsingi, sio nchi ambazo tunasikia kuna ubaguzi, unyanyasaji. Hizi ni nchi ambazo zinatoa nafasi ya kazi kulingana na taratibu na sheria ambazo wamepewa na serikali. Kwa hiyo nafasi nyingi za kazi zipo. Actually ukiangalia nilikuwa kimya kidogo kwa muda mfupi kwa sababu ya mambo fulani na project ambazo nilikuwa nazifanya, lakini I'm back again. Kwa hiyo tutafanya project nyingi na nafasi nyingi za kazi zipo za kutosha kipindi hiki ambacho kuna nafasi nyingi kwa sababu ni msimu wa miezi ya mwisho wa mwaka, watu wengi wanakuwa wanasafiri kuja nchi za kwetu huku, kwa nafasi za kazi zinakuwa nyingi, na pia tuna program nyingi za kufanya kama Green Card Lottery ya Marekani ambayo unaweza ukapata nafasi ya kufanya ya kuishi na kufanya kazi Marekani. Unaweza ukaenda wewe, unaweza ukaenda na familia yako. Lakini tuna PNP program ya Canada pia ambayo inakupa nafasi pia ya wewe au ukiweza kujaza ukapata zile point ukaenda kuishi Canada na kufanya kazi vile vile wewe ukiwa pamoja na familia yako. Yes, kwa hiyo ziko program nyingi ambazo kimsingi tutakwenda kuangalia na nafasi nyingi za kazi ambazo tutakwenda kuangalia. Kwa hiyo cha msingi kaa na mimi saa hii usitoke, tarudi baada ya muda mfupi. Yes, kama nilivyokuambia, kwa hiyo actually ni msimu ambao kutakuwa na nafasi nyingi sana za kazi. Ni msimu ambao ndo msimu actually kunakuwa na mzunguko mwingi na michakato mingi kwa ajili ya nafasi za kazi, na nafasi za kazi nyingi actually zinatoka kipindi hiki kwa sababu kipindi hiki mpaka mwezi wa 12, kwa sababu actually ni muda ambao wenzetu wa ughaibuni hasa nchi zilizoendelea kwenye baridi wanakuwa wanakuja huku Tanzania na nchi za Afrika kwa ajili ya kujihifadhi kwenye sama. Kwa hiyo kama unajiweza ndo wakati mzuri ambao kwenda kufanya kazi kwao ughaibuni, kwa sababu nafasi za kazi zinakuwa nyingi na pia waajiri wanatoa hizo nafasi za kazi. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana ambacho unaweza kufanya kazi, lakini pia hata tiketi za kwenda huko zinakuwa bei sio kubwa, kwa sababu jam kubwa inatoka kule na kuja huko Afrika. Kwa hiyo mtu anatoka Afrika anaenda kule, actual nauli zinakuwa za kawaida. Kwa kuna mpishano, lakini kuna urahisi pia. Ndio maana actual nataka tuangalie sana kipindi hiki nafasi hizo za kazi ambazo kimsingi ni fursa kwetu na fursa kwako na kwa mtu yoyote ambaye anaweza kufanya kazi hizi. Actually kazi hizi tunazoangalia zinaitwa unskilled labor. Nikiongelea unskilled labor namaanisha ni kazi ambazo hazihitaji ujuzi au kwa Kiswahili tunaita kibarua. Japo ziko kazi zingine tunaweza tukaangalia za watu wenye ujuzi kama uko na ujuzi wako. Kwa hiyo usitoke mahali hapa, tunaangalia pia kazi zenye ujuzi. Kwa hiyo unaweza kupata nafasi ya kufanya kazi kulingana na professional yako, kulingana na specific qualifications zako ambazo unazo. Lakini pia tunaangalia kazi hizi za unskilled labor. Tukiongelea unskilled labor kikwetu Tanzania, maana yake tunasema actual kibarua. Sasa vibarua wanaofanya kazi especially kama Tanzania, wengi hawana contract, ni watu ambao actually wanafanya kazi kwa leo akipata kazi, kesho asipopata it's okay, na unakuta wanalipwa per day. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa na vibarua wenzetu ambao wenyewe actually wanafanya kazi in contract, yani wana mkataba na wanapewa haki zote za msingi kama wafanyakazi wengine. Kwa hiyo actually kuna tofauti kubwa ya wafanyakazi wenzetu ambao ni vibarua na vibarua ambao wanafanya kazi hapa nchini kwetu. Kwa hiyo actually wafanyakazi hao na haki zote za kimsingi, wafanyakazi hao wanaweza kukata bima na vitu vingine actually. Kwa hiyo pia ni nafasi kubwa kwa hawa unskilled ambao ni vibarua. Yes, kwa hiyo tuko tunaangalia hizo nafasi za kazi ambazo watu wanaweza wakapata na kwenda kufanya kazi za hivyo vibarua. Kwa hiyo hiki ni kipindi kizuri sana, mimi nakushauri kunifuatilia kwa ukaribu kwa sababu tunakwenda kuangalia nafasi nyingi za kazi.
Yes, kwa hiyo na kauli mbiu yetu ni kwamba ukipata nafasi ya kazi hakikisha unafanya maombi, kwa sababu the way unapofanya maombi sana ndio unapojitengenezea nafasi nzuri ya kupata fursa ya kufanya kazi hizi. Lakini kitu cha msingi ambacho nakukumbusha usisahau, hakikisha una passport. Kama una passport, anza mchakato wa passport, lakini unaweza ukafanya maombi haya wakati unaendelea na mchakato wa passport, hiyo haina shida. Lakini kitu kingine cha msingi lazima uwe na CV. CV ni kitu cha msingi sana, na hapa nitaongea sana kwa sababu nimeona kuna matatizo mengi ya CVs, hasa CVs ambazo zinaandikwa na watu wa Tanzania. Yes, sasa cha msingi lazima ujue CV ni kitu ambacho actually tunaweza tukaita ndo final destination ya kwako. Baada ya kujinadi kwa mwajiri, anakuja kuangalia CV yako. Kwa hiyo kama CV yako hujaweka kitu cha msingi kinachoeleweka, itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nimegundua, nimeona watu wengi wamekuwa wakinitumia CV zao nizikague, niangalie kama ziko poa, lakini actually nikaja kugundua sorry, CV zao nyingi zina matatizo mengi. Ukiangalia grammar kuna shida. Yes, kwa sababu CV lazima ucheze na grammar, lazima utumie lugha ambayo iko fluent na yenye mvuto. Sasa wengi unakuta lugha ina mvuto, ni lugha ya kawaida kabisa, alafu makosa ya spelling ni nyingi. Yes, kwenye grammar kuna changamoto, spelling zinakosewa, kitu ambacho unaona kabisa it's not professional. Kwa hiyo hata unapokipeleka kwa wenzetu inaweza kuwa shida. Kumbuka hii ni lugha sio ya kwetu japo, lakini lugha ya Kiingereza ambayo kimis used au ukakosea hata neno moja, unaweza ukabadilisha maana nzima ya kitu ambacho unataka kuongea, kuelezea, ufahamike au ueleweke. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana kwenye lugha hii na kuangalia the way tunaweka maelezo yetu, kutokukosea spelling au kukosea maneno, kwa sababu inaweza kubadilisha maana nzima na mwajiri asikuelewe. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi sana ambavyo actually unatakiwa kuvijua, actually unatakiwa kuvikagua, actually unatakiwa kuhakikisha kwamba vipo. Kwa hiyo nimepitia CVs nyingi, nimekuta kuna mambo mengi sana ambayo watu wanafanya. Iko video ya CVs nimeifanya, kwa hiyo unaweza ukaicheck, nitaweka link hapo chini ambayo inazungumza vizuri namna ya kufanya kutengeneza CVs. Kwa hiyo itakuwa nzuri sana, itakusaidia wewe ambao unataka kutengeneza CV yako, kwa sababu CV ni kitu cha msingi sana. Watu wengi tumekuta wana jaza maelimu mengi kwenye CVs, wanaweka mahistoria mengi ya kazi. Mtu atakifanya kazi miezi 2, akifanya training, akifanya hizi practical, anajaza ma practical mengi. Actually kama unafanya kazi za skilled, I mean unskilled labor, kazi za vibarua, unahitaji kujaza makorokoro mengi, kwa sababu hata mwajiri anaweza asipitie hiyo CV yako. Okay, kwa hiyo sorry kidogo, nimekutana na hizo issue nyingi na CVs nyingi nimekagua, nimekuta zina matatizo mengi sana. Kwa hiyo ni bora ujifunze, kaangalia ile video ambayo nimeitoa, yes, kwa ajili ya kufanya CVs, ujifunze namna gani nzuri ambayo actually unaweza ukafanya hizo CVs na ukatengeneza vitu in the systems, kwa sababu nimekuja kugundua kuna changamoto sana hapo kwenye kutengeneza hizo CVs na mambo yamekuwa mengi sana actually. Kwa hiyo iko video ambayo nimefanya CVs vizuri, nimeelezea the way to the kuanzia mwanzo mpaka mwisho jinsi ambavyo unaweza kutengeneza CV na CV yako ikakaa kwenye mfumo mzuri kabisa wa kimataifa. Kama huwezi kutengeneza CV au inakupa shida, unaweza ukacheck, kuna namba yangu ya simu nimekuwekea hapo, then tukaangalia na kusaidiaje jinsi ya kutengeneza CV ya kimataifa kuliko kutengeneza kitu ambacho huna uhakika au ukakosea, kwa sababu kumbuka CV ndo inakutambulisha wewe, inakunadi wewe. Kwa hiyo sasa ukikosea kwenye CVs maana yake umeharibu kabisa mfumo mzima wa kazi yako, na hiyo ndo kitu inaangaliwa. Labda nikusaidie kitu kimoja, CVs kwa wenzetu ndo kitu cha msingi sana. Hakuna kazi yoyote unaweza kuomba kama huna CVs. Kwa hiyo hakikisha una CV kwenye kila kazi ambayo actually unataka kuomba, kwa sababu CVs ni wasifa wako. Sisi wa Tanzania au Afrika kwa ujumla tunajua CVs lazima uwe umesoma sana actually. Lakini kiukweli CV sio kwamba lazima umesoma sana. CV ni wasifa wako. CV inakutambulisha wewe ni nani. CV inakuonyesha wewe unafanya nini. CV inakuonyesha wewe unajua nini. CV inakuonyesha wewe una interest gani. Kwa hiyo CV ni kitu ambacho sio lazima uwe na maelimu ya kutosha. Hata kama umeishia sekondari au umeishia primary, it's okay. Unaweza ukaandika CV yako na unaweza ukaweka maelezo mazuri ambayo yatamuonyesha mwajiri na atajua wewe ni nani, unafanya nini na unajua nini na unafahamu nini na interest yako iko wapi. Kwa hiyo usiogope, wewe umesoma wewe hujasoma, CV sio kisomo. CV unaandika kwa sababu ni wasifa wako binafsi. Nimepata swali hili kwa watu wengi, mimi naandikaje CV sijasoma, mimi naandikaje CV sijawahi kwenda shule, sijawahi kwenda wapi. Kwa hiyo actually kimsingi mtu yote anaweza kutengeneza CV, wewe umesoma au hujasoma, na ujue hili tu kwenye nchi za wenzetu ni kitu cha msingi, ni kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa kujua kwamba CV ni lazima kwenye kila kazi. Hata ukiandika unaenda kuosha vyombo, hata ukiandika unaenda kufanya usafi, hata ukiwa mfagiaji, jua lazima uwe na CV kwa sababu CV ndo kila kitu.
Kwa hiyo wenzetu wanaangalia sana CV, wanaamini CV na wanajua CV ndo kila kitu. Kwa hiyo hakikisha unaandika CV. Uwezi ni check hapo chini, then tutajua na kusaidiaje jinsi ya kuandika CV. Namba yangu ya chini ipo. Namba yangu nimeweka chini hapo, unaweza ukanicheki. Ukinicheki WhatsApp itakuwa vizuri. Usipige tafadhali. Yes, wewe nitumie message kwenye WhatsApp unless otherwise kama utumii WhatsApp ndo unaweza ukanipigia, lakini kwa vizuri sana ukinitumia kwenye WhatsApp tunaweza tukawasiliana vizuri, nikapata na record yako ikawa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na CV. Lakini secondary, kitu ambacho watu hawafahamu pia, kuna kitu kinaitwa cover letters. Yes, kwa nchi kama UK cover letter ni ya muhimu. Kama umeshajaribu kufanya application kwenye hizi nafasi za kazi, utakutana na sehemu wanakuambia weka cover letters. Kwa hiyo cover letter ni ya msingi nayo nafikiri nitakuja kufanya video namna ya kuandika cover letters watu wajue, kwa sababu ni ya msingi. Lakini kama una shida ya cover letters unaweza ukanicheki, nitakusaidia, kwa sababu kwa kazi kama za UK hata unapata kazi ya kwenda kuosha vyombo lazima atakwambia andika cover letters, uweke na CV yako. Sasa nimeona hii ni changamoto pia sana kwa Watanzania ambao hawafahamu hivi vitu actually. Kwa hiyo kuna mambo mengi actually ya kufuatilia, kuna mambo mengi ya kujifunza na kujua ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kufanya yes of course. Kwa hiyo kimsingi kuna mambo mengi ya kufuatilia ya kuhakikisha tunayafanya ili tuweze kuweka mambo yetu vizuri na kujiwekea nafasi nzuri ya kupata fursa hizi za kazi. Kwa hiyo usijiandikie tu CV. Unaona huna uhakika na CV unaoifanya, tafadhali ni cheki, then nitajua namna ya kukusaidia. Namba yangu ya simu inapita hapo chini. Umeshindwa kuandika cover letters, ni cheki, then tutajua namna ya kufanya. Lakini pia kuna wale ambao labda naona kuna changamoto kwenye kutuma maombi kwa sababu tunatokea kwenye different background. So okay, sio background zetu zinafanana, wengine wamekuwa au tumekuwa kwenye vizazi vile ambavyo kompyuta hazikuwepo, zimekuja sasa hivi. Kwa hiyo au hizi simu za mkononi na mitandao imekuja sasa hivi, kwa unakuta kuna changamoto kwenye kufanya maombi ya jui. Unaweza ukanicheki, nitakusaidia namna ya kufanya maombi. Check namba yangu iko chini hapo, kwa hiyo tutajua tunakusaidia vipi na wewe uweze kufanya maombi. Ujue kuandika CV, tutajua tunakusaidia vipi. Ujue kuandika cover letter, tutajua pia tunakusaidia vipi kwa ajili ya kuweza na wewe kufanya maombi na kujiweka kwenye nafasi ya kupata fursa hizi za kazi. Kwa hiyo ni kazi ambazo kila mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo usiogope, usiwe na mashaka, jiamini, na kauli mbiu ni kwamba kila nafasi ya kazi inayokuja hakikisha unafanya. Kwa hiyo iko hivyo. Cha msingi tu nakushauri kama bado hujasubscribe fanya hivyo, kwa sababu kama hujasubscribe tukiwa tunatoa video utakuwa uzioni, lakini kama unataka kujiwekea uhakika wa kuona kila video ambayo ninaitoa, hakikisha unagonga, kuna kengele hapo chini, unaweza ukagonga hiyo kengele ili kila ninapofanya video basi utakuwa unapewa alert kama message ya kwamba nimefanya video. Lakini usisahau kushare, usisahau kucomment. Mwisho kabisa hakikisha una like. Ikiwezekana hata kabla ya kuanza video hii gonga like yako. Like yako ndio inanifanya mimi nijue kwamba tuko na watu ambao wenye hitaji na ninaweza inanitia nguvu mimi ya kuendelea kufanya videos nyingi kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo ukiweka like yako mimi inanipa nafasi nzuri ya kujua kwamba kuna watu wanaohitaji na niendelee kufanya video hizi kwa ajili ya kusaidia watu na waweze kujua fursa hizi za kazi. Cha msingi ni kuwa active muda wote na kuhakikisha kama nilichokuambia umesubscribe, umelike, unagonga comment, unashare, una like. Una swali lolote niulize hapo chini nitakujibu. Kwa kipindi hiki nilikaa kimya kidogo, mambo yalikuwa mengi na kuna project nilikuwa nafanya, lakini sasa hivi nimerudi. Weka comment yako chini nitakujibu. Yes, kwa hiyo tuko na vitu vingi ambavyo tunakwenda kuangalia kipindi hiki actual. Kwa hiyo lazima ujue kuna nafasi nyingi za kazi na tutafanya vitu vingi sana kipindi hiki ambacho ni nafasi nyingi za kazi zinakuwa zinapatikana hasa kipindi hiki mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo hakikisha unakuwa pamoja, hakikisha una like, hakikisha una subscribe, hakikisha umejiweka kwenye nafasi nzuri kwamba kila muda nikifanya videos unafuatilia, unaangalia, kisha unaangalia mpaka mwisho ili uweze kujua kinachoendelea. Na kama nilivyokuambia kuna mambo mengi yanafuata, kuna nafasi nyingi za kazi nyingi zinafuata. Kwa hiyo hakikisha tu umekaa standby muda wote kwa ajili ya kuangalia nafasi gani ambazo tutazitoa kwa ajili ya watu na linki za kufanya kazi. Cha msingi kama nilichokuambia, hakikisha umetengeneza CV yako. CV sio mpaka upate nafasi ya kazi. Andaa CV yako, andaa cover letter yako, andaa na vitu vingine vyote kwa kimsingi ambavyo unajua vinakufaa kwa ajili ya kufanya application ya kazi, ili muda ukifika wa kazi basi tunaanza kufanya kazi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, na hakikisha kabisa iko kitu umefanya na uko tayari. Tukipata nafasi za kazi basi unaingia unaanza kufanya kazi. Yes, nafikiri hilo ni jambo la msingi sana. Lakini mwisho kabisa nikwambie tu kwamba ziko vitu vingi ambavyo tunakwenda kuangalia. Actually kuna programs ambazo unaweza kuwa uzifahamu, lakini ziko nje ambazo zinaweza kukuruhusu ukaenda kuishi nje bila shida, ukaomba visa ukiwa hapa, ukaomba kazi ukiwa hapa, ukaomba Uraia wa kudumu ukiwa hapa Tanzania, lakini ukaenda kwenye nchi na kuingia na kuanza kuishi hata na familia yako ukiwa na uraia na kila kitu pasipo kulipia hata shilingi 10. Yes, kwa hivyo ni vitu ambavyo unahitaji kufahamu. Kwa hiyo the next video nitazungumzia sana hiyo programs ambazo unaweza ukaenda Canada, unaweza ukaenda Marekani na nchi zingine. Kwa hiyo kuwa makini, the next video inayokuja nitazungumzia hiyo, na nikukumbusha tu kwamba ndo tumeanza. Nilikuwa kidogo kimya kwa muda mfupi, lakini sasa hivi ndo tumeanza, tunaanza kucheki fursa nyingi za kazi. Kwa hiyo hatutakimbia sana mchaka mchaka kwa sababu ya fursa hizi, ili kila mtu aweze kujua cha kufanya. Kwa hiyo cha msingi, ukipata fursa fanya maombi. Hiyo ndo kazi ambayo tunaifanya. The way unafanya maombi sana ndo unapojiweka kwenye nafasi nzuri ya kupata nafasi ya kazi. Kwa hiyo hakikisha unafanya maombi, hakikisha una CV, hakikisha una cover letter, hakikisha kila kitu kiko kwenye mpango wake. Huwezi kufanya maombi, ni cheki nitakusaidia. Unashindwa kuandika cover letter, ni cheki. Unashindwa kutengeneza CV, ni cheki nitakusaidia. Namba nimeweka hapo chini. Yes, ukinicheki WhatsApp itakuwa vizuri zaidi kwa sababu nitakuwa na rekodi yako. Kama uko WhatsApp basi unaweza ukanipigia. Yes, namna hiyo. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine tena, mimi sina muda wa zaidi hapa, na kukumbusha tu kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Yani hakikisha umesubscribe kwa sababu video nyingi zinazokuja kama hujasubscribe zitakupita, afu nafasi za kazi ziko nyingi, kwa hiyo itakuwa changamoto kama hujasubscribe. Kwa hiyo hakikisha umegonga subscribe yako hapo. Yes, kama hujui kusubscribe kuna video inakuonyesha chini namna ya kusubscribe hapo. Yes, lakini hakikisha umecomment, hakikisha umelike. Like ni kitu cha msingi, yani ukilike hii video inanipa mimi nafasi ya kujua kwamba tupo pamoja. Na kama wewe ni mtu wangu wa nguvu, nafikiri gonga comment yako chini hapo, niambie tupo pamoja, niulize swali nitakujibu, lakini niambie kama uko tayari tuendelee kufanya mavideos ya kutosha kwa ajili ya kukuletea wewe actual nafasi za kazi za kutosha. Kwa hiyo unaweza ukaniambia bro, niko tayari, tuletee nafasi ya kazi, tuendelee kufanya maombi na vitu vingine. Comment yako chini itanipa nguvu mimi ya kufanya video zingine, lakini like yako itanipa nguvu. Kwa hiyo the more mnaweka ma like yenu kwenye video yangu ndio mimi ninavyopata nguvu ya kufanya. Kwa hiyo unaweza kufanya namna hiyo, hakikisha unagonga like, ikiwezekana gonga like kabla hata ya kuanza kuangalia video hii ili nijue tuko pamoja. Yes, kwa hiyo ni hivyo, mpaka wakati mwingine tena. Mimi naitwa Dennis Magessa.